الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
وكذلك حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال المؤذن الله أكبر الله أكبر فقال أحدكم الله أكبر الله أكبر. Mtume sana atufundisha kuitikia ADHANA, sunna ya kuitikia ADHANA, na hii yapendekezwa kuwa ADHANA inapoadhiniwa Muislamu anyamaze, asikilize ADHANA, aijibu, lakini sio wajibu. Sio wajibu kiasi cha kuwa watu wakawa watishana na kuambiana kuwa ukizungumza na ADHANA yaadhiniwa basi hautatamka shahada. Hii makosa. Na athari ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma ni ushahidi wa kuwa si kweli, na hii hadithi yaenezwa. Na juzi tu ndio wanafunzi hapa kabla siku tatu nne, kuna mtu amenitumia aswa picture message, hadithi yenyewe imeandikwa Kiswahili, Mtume sallallahu alaihi wasallam so amesema, wao andika so Mtume so SAW, kisha sema mashekhe wakubwa wenyewe hawakukataza. La, wamekataza, bali wako katika maulama walizungumza kuwa kiganja cha wa kwanza aliandika sad badala sallam alikatwa mkono sababu ya kuandika hivyo. Alafu mimi nashangaa hao makhurafi hujifanya wao wampenda Mtume sallam na wana heshima. Sasa kama kweli wewe wampenda Mtume, si uandike sallallahu alaihi wasallam, wewe wapungukiwa na nini? Kipi cha kupungukia wewe usiandike sallallahu alaihi wasallam? Kisha mwatuambia nyinyi mawahabi hamumpendi Mtume. Ili jina Wahabi wamelitunga wao, sisi hatulijui, lakini wao wamelitunga wakabandika mtu anayefuata sunna umuita hivyo ili watu wamchukie basi. Lakini si kweli, hakuna wahabi hapa, kuna ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu ukimwambia kuwa haifai kwa mashehe wakubwa vigogo wenye mtu tajeni hivyo vigogo, labda mvijiti kamwe vya mti, si vigogo. Almosema asema atakayezungumza na ADHANA yaadhiniwa asiitikie hatotamka shahada anapokufa. Si kweli ya maneno. Ama akina mama inapoadhiniwa wakimbia chukua mtandio haraka haraka jifunika. Kwa nini? Ameambiwa hatapiga shahada ikiwa hatajifunika. Hadithi hizi mmezitoa wapi? Hii ni challenge kwa kila khurafi anayesema haya maneno atoe hadithi. Maana yule alinitumia nilimuuliza kwa utaratibu tu, naomba kujua ili unipe elimu, hadithi nitoka wapi? Akaniambia nitakujibu, naenda kuuliza mashehe. Mimi nikamjibu, lakini sijui kama nielewa, yeye maana hanijui. Kamwambia naomba uwaulize hao mashehe wa kujibu, lakini nakupa dokezo hutoipata. Hatta yashiba alghurabu, yule kunguru akimea mvi ndio utaipata hii hadithi. Warabu wanamsema sema hatta yashiba alghurabu, siku ile kunguru akimea mvi ndio utaipata hii hadithi. Na kunguru kila akiwa mzee azidi kuwa mweusi, sasa hamei mvi.
Sasa wewe tafuta, we hutaipata, huipati hadithi hii. Kwa hiyo usawa ni mtu aitikie adhana, ni sunna inayopendekezwa. Lakini watu wasitaki kukoteza sunna wakakhalifu sunna kwa kumsingizia Mtume sallama urongo. Waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ukimsemezea uongo Mtume sallama kwa kukusudia, basi tafuta sehemu yako ya motoni kabisa, si jambo la mchezo. Kwa watu wamzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakiambiwa wasema waona mawahabi hawampendi Mtume. La wallah, hauwashindi wewe wale hunaowaita mawahabi kumpenda Mtume sallam, wallahi rabbi. Na ndio maana ukiwaona wao sura zao zina ndevu, wakata nguo zao chini, wajaribu kufuata sunna Mtume kwa kadri ya vile waweza. Na upande mwingine utaona kukhalifiwa Mtume sallam na kusingiziwa uongo ambao hakusema.